Pokea wote na wote wamepangiwa shule za kusoma na watasoma, watapata elimu bora. Wakati tunaendelea kutumia hii miezi miwili tuliyopewa kuhakikisha tunamaliza ujenzi wa vyumba zaidi ya 100 ambavyo sisi kama wilaya tumeweka mikakati ya kuvijenga. Na hivi ninavyoongea na nyinyi, nusu ya hivi vyumba tulivyoambiwa tujenge tayari vimeshajengwa na viko katika hatua mbalimbali kwa ajili ya kumaliziwa, ili wanafunzi hao tunaowapokea waendelee katika utaratibu ule tuliokuwa nao wa uwiano kwa darasa. Ndugu zangu wazazi, hizi ni jitihada ambazo tunafanya sisi kama serikali. Wito wetu kwenu, tunaomba muendelee kutuunga mkono katika kuchangia fedha za ujenzi wa madarasa. Hili ni jukumu letu kama wazazi. Kama Mheshimiwa Rais amekubali kutoa fedha zaidi ya milioni 600 kwa wastani wa mwezi kwa ajili ya kugharamia uendeshaji wa shule zetu, sisi wazazi tunashindwa nini kuungana naye katika kuchanga kuongeza madarasa, madarasa ambayo yatatumiwa na watoto wetu. Nimewaleta niwasimamishe kama mfano kuwatia moyo wazazi wengine. Asanteni sana, mkae. Wametusaidia sana. Huyu mama watoto wake wanasoma huko Ulaya, hana mtoto hata mmoja anayesoma kwenye shule zetu, na yeye ndio kinara wa ujenzi wa shule. Sasa wewe ambaye mtoto wako anasoma hutaki hata kusikia habari ya madarasa, una akili wewe? Si umerogwa wewe? Huyo ambaye hana mtoto ndio anaongoza kampeni ya kujenga madarasa. Wewe mwenye mtoto anayesoma shule ndio hutaki kusikia habari ya kujenga madarasa. Mimi sitaki hata kumwambia baba hapa mchungaji awaombee. Maana yeye mengine sio mapepo, inaonekana ni bangi tu zinawasumbua. Maana mapepo gani? Pepo gani alitaki maendeleo? Wewe ushaona pepo gani alitaki maendeleo? Hiyo sio pepo. Hizo zitakuwa bangi na banana tu. Na mwaka huu Kisibiri kule tumesha kata. Hakuna bangi tena inayotoka Arumeru. Na banana hizi nazipigia spidi tu. Yaani mwezi ujao hakuna baa itakayofunguliwa muda wa kazi. Na banana nitawawekea uwiano wa kunywa banana. Mambo mengine lazima tujiongeze. Itafika sehemu mkuu wa wilaya atakuwa anakuambia wewe mzee, kunywa banana moja ukalale, hakuna banana mbili. Maana kama zinawaharibu akili, kwa nini nisiingilie kati kuyaponya maisha yenu? Moja ya mambo ni pamoja ni kuponya akili zenu na afya zenu. Sio mimi nahangaika kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya, na nyinyi mnahangaika kunywa banana. Maini yakikatika mnakuja hospitalini. Itafika wakati mimi kama mkuu wa wilaya nitakuwa napanga kunywa banana moja kalale, kesho unywe nyingine, na nikiona bado nazifuta. Tutakwenda, lazima twende kwa Arumeru, lazima mnyoke kinguvu au kihiari, lazima mnyooke. Hii biashara ya kuacha watu wanalewa banana tu, mtu saa 2 anakunywa banana, haiwezekani. Kijana mdogo ashavuta bangi, yuko tila lila. Sio kwa Arumeru. Wazazi ni waombe katika hili tushirikiane. Mama zungumzeni na waume zenu, waume zenu zungumzeni na wake zenu. Katika utaratibu wa maisha lazima tukubaliane, tupunguze matumizi yasiyokuwa na lazima katika maisha yetu. Na tukiweza kupunguza matumizi yasiyokuwa na lazima katika maisha yetu, tutajenga madarasa. Leo mtu anakimbia mchango wa madarasa, unamkuta kakaa kule kibanda umiza anapiga banana. Sasa kwangu tusifike huko, na kabla sijafika huko tumalizane kwenye ujenzi wa madarasa. Na nikiona mnanisumbua, nafunga vilabu vyote na baa zote, potelea mbali. Ukitaka kunywa unapanda daladala, unakwenda Hai au unakwenda mjini kule. Tutafika huko. Na mimi sishindi kutoa maamuzi magumu kwa maslahi ya vijana wetu. Sishindi kutoa maamuzi magumu kwa maslahi ya watoto wetu. Kama tunajua tatizo la nyinyi kutokuchangia madarasa ni ulevi, tunafunga baa.
Na ukinywa hai kule au ukinywa mjini mpaka ufike nyumbani kwako utajuta. Tukienda hivi miezi miwili mtaacha ulevi, tutajenga madarasa. Seliani oye! Seliani juu! Basi ndugu zangu,